Jina langu Mohamed Janabi. Nashukuru kwa kunipa nafasi kuchangia kidogo kwenye hii janga kubwa la dunia la ugonjwa huu wa coronavirus COVID-19. Nitajaribu kidogo kuchangia yale ambayo yatasaidia kuelewa huu ugonjwa zaidi na kujua nini cha kufanya. Sasa sisi kama Watanzania tuko wapi na huu ugonjwa? Swali kubwa ambalo wagonjwa wengi ninakutana nao mimi kliniki au wanaokuja pale kwetu kwenye taasisi au ndugu wa wagonjwa, ndugu zangu, jamaa na marafiki, wanauliza kwa nini taharuki wakati tunasikia ugonjwa huu wa corona uko sawasawa tu na mafua mengine kama influenza, na pia tunasikia hauko hata katika magonjwa 10 yanayoua watu wengi zaidi duniani, kifua kama kifua kikuu, typhoid, magonjwa ya ini na kadhalika. Sasa naomba kwanza nianze kwa kusema hivi. Naomba kabisa tusilinganishe ugonjwa huu wa corona COVID-19 na mafua mengine kama flu kwa sababu kadhaa nitakazowaambia sasa hivi. Kwanza, hii corona COVID-19, hii 19 inatokana na kwamba ugonjwa huu ulijulikana mwezi wa 12 Disemba mwaka jana 2019, ndio hiyo 19 inapotokea. Na ni kweli vifo vyake ni 2% kwa wagonjwa wanaokufa. Ile mortality rate inaitwa kwamba iko low. Sasa hii mortality rate unaipataje? Mortality ni vifo na rate ni ile asilimia watu wanaokufa. Kwa hiyo unachukua namba ya watu waliofariki kwa ugonjwa kama huu corona na unagawanya kwa watu walioambukizwa. Sasa labda niseme kwa nini huu ugonjwa tunatakiwa kuuona tofauti kabisa na haya mafua mengine. Tafiti zote zilizofanywa siku za karibuni na zingine zitachapishwa karibuni katika majarida yetu ya sayansi makubwa yanaonyesha huu ugonjwa ni hatari zaidi mara 10 ya flu ya kawaida. Nini sababu ya kufanya huu ugonjwa uwe hatari zaidi kuliko mafua ya kawaida? Kwanza, mpaka sasa hivi kama nilivyosema, huu ugonjwa toka umejulikana mpaka sasa hivi unaongelea miezi mitatu, mitatu na nusu. Hauna dawa wala hauna chanjo. Haya magonjwa mengine kama influenza, mafua yanazo chanjo. Chanjo ya ugonjwa wa corona utapatikana miezi 18 kutoka leo. Sasa leo ni tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kwa tunaongelea mwishoni mwa mwezi mwa mwaka ujao ndio labda itaweza kupatikana chanjo. Kama binadamu au sisi kama Watanzania, miili yetu ina kinga aina mbili. Kinga moja inaitwa innate, kwamba unazaliwa aidha kupitia kwa mama wakati yuko mjamzito alipata chanjo au aliugua. Mtoto anazaliwa kichanga, anazaliwa na kinga inayoitwa innate. Kinga ya pili inaitwa acquired. Hata haya mafua mengine, wewe kama Mtanzania, mimi naugua mafua mara kadhaa kwa mwaka na yanakuja kwa msimu. Yanaweza kuanza Disemba yakaenda mpaka mwezi wa 3 wa 4 yakapotea. Miili yetu imeshaanza au imejenga kinga ya flu za kawaida. Huu ugonjwa kama nilivyosema awali ndio kwanza umeanza mwezi wa 3. Miili yetu imestukizwa na hivi virusi. La nne, kuna kitu kinaitwa democratic au demografia. Ukitizama flu ya kawaida inashambulia watoto na watu wazima, lakini kwa vifo tunavyoviona kwa wenzetu inashambulia zaidi watu wenye umri uliosogea mbele, watu wazima zaidi, miaka 70, 80, ndio vifo vingi tunavyovisikia hivyo. Na sababu moja inaweza kuwa nguvu zao za mwili kipindi hicho kinakuwa ndogo. Sababu ya nne ambayo ni hatari nayo kwa huu ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona ukikukuta na vitu vinaitwa comorbidity, yani una magonjwa mengine, una tatizo la moyo haufanyi kazi vizuri, una shinikizo la damu, una saratani, una kisukari. Ukikukuta na haya magonjwa, uuaji wake uko karibu 10%. Yani ukiwa na wagonjwa 100 wenye matatizo haya mengine na wamekutwa na corona, vifo vinakuwa vingi zaidi. Kama mnavyosikia Watanzania kwamba 80% ya watu watapata huu ugonjwa na watakuwa na dalili ndogo ndogo za homa na kila kitu, watakaa nyumbani, self quarantine, utapotea na kupona. 15% watalazwa hospitali kwa sababu watakuwa wameugua sana na watahitaji kulazwa hospitali na watapata tiba supportive, sio tiba ya ugonjwa wenyewe, na wanaweza wakapona wakaondoka. Lakini 5% watahitaji kulazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kwa sababu watahitaji kuwekewa mashine ya kupumulia, ventilators. Sasa hapo ndo changamoto inapoanza. Sasa kama daktari, hii inanitia wasiwasi, inanitia wasiwasi sana. Kwa sababu gani? Hivi virusi vya corona vina tabia inayoitwa aerosol. Yaani kama mimi ninavyo mwilini nikikohoa vinakaa kwa muda mchache kwenye hewa, lakini vikitua kwenye surface, yaani kwenye meza labda au chombo cha plastiki au kwenye milango, vina uwezo wa kukaa mpaka siku 3. Kwa hiyo mtu mwingine akija kugusa pale anaambukizwa. Kuna hili grupu ambalo limepata vijidudu lakini hawana dalili zozote. Hawa wana uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine kuanzia ile siku yao ya 7 mpaka ya 14. Yeye hana dalili yoyote, lakini kama keria anaweza kuambukiza watu wengine. Na kila mtu mmoja ambaye ameambukizwa huu ugonjwa ambaye hana dalili yoyote, asymptomatic, ana uwezo wa kuambukiza watu wengine kati ya 4 mpaka 6. Sasa nini kinachotisha zaidi katika ugonjwa huu wa corona? Na ndio maana nasema huwezi linganisha na mafua mengine ya kawaida. Huu ugonjwa unaleta kitu kwa kitaalamu kinaitwa capacity threshold. Nini maana ya capacity threshold? Maana ya capacity threshold inamaanisha kwamba niliposema pale mwanzo kwamba 15% watalazwa hospitali na 5% watahitaji kuwekewa mashine ya kupumulia. 5% maanake kila wagonjwa 20 mgonjwa mmoja atahitaji mashine ya kuitilia. Na hapa ndo tatizo linapoanzia. Maana yake ugonjwa wenyewe kwanza, wahudumu wa afya, madaktari, wauguzi na watu wote wanaofanya kazi, either wataugua, watakuwa wamebaki nyumbani self quarantine, watakuwa kwenye ile 15% watakuwa wamelazwa, au watakuwa kwenye ile 5% ambao watabidi wawekewe mashine ya kupumulia. Sasa mashine ziko chache, na ndo kilichotokea Italia, kwamba mpaka jana tarehe 20 madaktari 16 wamefariki. 8.3% ya wahudumu wote wa afya, whether ni muuguzi, msaidizi, mafamasia, watu wa dawa za usingizi, ambao ukijumlisha ni wafanyakazi 2633 wameathirika na huu ugonjwa. Sasa Marekani na maendeleo yote wana vitanda 34 katika watu 100,000. Hivi ni vitanda vya wagonjwa mahututi. Italy wana vitanda 14 kwa wagonjwa 100,000 wa wagonjwa wa nani mahututi ambao wamewekewa mashine. Na ndio maana utaona nchi kama Italy na Iran kabisa huduma zao za afya tunasema zili collapse, kwa sababu vitanda vilikuwa vichache, wahudumu wameugua. Na ndio maana utaona Italy ugonjwa umeanza kama wiki 3-4 zilizopita, mpaka jana namba yao wagonjwa waliofariki karibu 3600, kwa sababu wiki iliyopita ilibidi wachukue maamuzi magumu sana ya kuwatoa wagonjwa wengine katika mashine zile na kuweka wagonjwa wapya, na bahati mbaya wagonjwa wengi hapo ndo walipopoteza. Mlisikia juzi ile wagonjwa 475 walikufa kwa siku moja. Na trendi hii tutaiona kwa Marekani, kwa sababu Marekani corona wameanza kuitangaza kwa wagonjwa wao siku 11 12 nyuma ya Italy. Kwa hiyo kama zikuchukuliwa hatua sahihi, na wenyewe watafikia kwenye nani hiyo, kwa sababu ukitizama hata Marekani na uwezo wote wanatakiwa kuscreen au kupima watu 150,000 kwa siku. Mpaka jana nilikuwa nasikiliza taarifa, walikuwa wameweza kupima watu 20,000 tu kwa siku, kwa sababu unahitaji hii mass screening ili uweze kujua ukubwa wa tatizo. Sasa nini tunachoweza kufanya sisi kama Watanzania? Kuna kitu kinaitwa social distancing. Maana yake ni nini?
Maanake ni very simple. Ahirisha au cancel kila kitu, cancel everything. Kwa sababu wanachosema cancel everything maanake nini? Epuka msongamano au mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, harusi, send off, mikutano ya hadhara, michezo, misikitini. Tumesikia mashehe wetu na mapadri wetu, mikusanyiko yote tumemsikia Pope akitangaza kuhusu Pasaka, kitu gani kifanywe. Hilo moja. La pili, hili la maski. Sasa hili la maski najua limechanganya watu wengi. Maski ambazo zinazungumziwa ni maski maalum zinaitwa N95. N95 maana yake nini? N ile ni namba, 95 maana yake ni kwamba linazuia whether ni vumbi au vijidudu kwa 95%. Na utaona nchi zilizofanikiwa, kwa mfano Singapore, Hong Kong na South Korea, wao ni nchi nzima ilivaa maski, kwa sababu kuvaa maski watu wachache haisaidii. Kitu kinachoweza kusaidia maski kama inapatikana hiyo halali kwa wale ambao wana ugonjwa tayari, watazuia wasiambukize watu wengine. Kama nilivyosema, hao wadudu wana uwezo wa kukaa kwenye meza au kiti au mahali popote pale kwa siku mpaka 3. Jambo lingine, wale wanaojisikia dalili za mafua, homa, kupumua kwa shida, tafadhali self quarantine, baki nyumbani, toa taarifa kwa wahusika, namba zimetangazwa na wizara ili hatua sahihi zichukuliwe. Lakini muhimu zaidi kuliko yote, tafadhali sana, nawa mikono, safisha mikono, safisha mikono na usiguse uso na mkono wako. Kusafisha mikono kwa sekunde 30 na safisha mikono mara nyingi kadri utakavyoweza kwa siku, kwa sababu kugusa mahali ambapo labda amegusa mtu ambaye ana hivi vidudu, chansi yako ya kuambukizwa ni kubwa sana. Tusitaharuki, serikali inafanya kila jitihada inayowezekana, lakini rai yangu kubwa kwenu nyinyi kama grupu, msambaze kwa watu wengine. Kinga ndo kitu pekee kitaweza kutuokoa, kwa sababu tukija kupata wagonjwa wengi kwa wakati mmoja itakuwa shida sana kuwapa huduma stahihi, hasa wale 5% ambao wataugua sana, watahitaji hizi mashine. Mashine mlizozisikia Marekani, Italy zinazoitwa Hamilton ambazo zimeonekana nzuri, sisi tunazo kwenye taasisi zetu, pale hospitali ya taifa wanazo, sisi JKCI tunazo, lakini namba ya wagonjwa itakapokuwa kubwa kupindukia, na kwenye hospitali yetu hiyo maalum zipo, lakini wagonjwa watakapozidi kuliko namba inayotakiwa itakuwa ngumu sana kwa sisi watu wa huduma wa afya kuweza kufanya kinachotakiwa. Kwa hiyo wewe na mimi, kubwa zaidi tuepuke. Nimeona bado misongamano iko mikubwa sehemu kama Kariakoo na nini, tujaribu kuepuka pale panapowezekana, kuto kwenda sehemu kama hizo au kupata huduma kama hizo sehemu nyingine kwa muda huu ambao ugonjwa bado upo nchini kwetu. Na huko kwenye social media na kwingine, jamani, kila mtu akiweka seriousness na huu ugonjwa tutaweza kudhibiti, kwa sababu kinga, narudia tena, ndio njia pekee tunaweza kuokoka na hili janga kubwa. Asante sana.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.